Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wilaya ya Chato tumeandaa tukio kubwa kabisa katika mwaka huu, nalo linaitwa Chato Utalii Festival. Chato Utalii Festival kwa mara ya kwanza tumeitambulisha katika jamii siku ya tarehe 4 mwezi Oktoba 2023 kuelezea dhamira yetu wilaya ya Chato ya kuanzisha mkakati maalum wa kukuza sekta ya utalii katika wilaya ya Chato. Chato Utalii Festival imeandaliwa maalum kwa ajili ya kuvuta wageni wengi, lakini pia imeandaliwa maalum kwa ajili ya kuleta burudani kwa wanachato na kwa Watanzania, lakini maalum pia imeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafungua fursa za uwekezaji. Kwa hiyo katika Chato Utalii Festival yako mambo kadhaa ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania na wale ambao wako nje ya nchi tunawaomba wakaribie Chato kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwanza wanapata fursa za uwekezaji, pili kwa ajili ya kupata burudani, tatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya biashara, kwa sababu tutakuwa na maonesho ya biashara. Lakini katika burudani tumeandalia burudani mbalimbali ikiwemo mechi ya mashabiki wa Simba na Yanga, lakini pia tutakuwa na masumbwi kwa maana ya Mzee Mandonga Mtukazi atakuwepo hapa pamoja na wenzake kwa ajili ya ndondi. Tutakuwa na mashindano pia ya baskeli. Unajua kwamba kanda ya Ziwa ni maarufu kwa ajili ya mbio za baskeli. Kwa hiyo tutakuwa na mbio za baskeli na pia tutakuwa na mambo mengine mengi katika sekta ujasiriamali na biashara. Tutakuwa na hayo maonesho ya biashara, lakini tutakuwa na forums, makongamano ya uwekezaji. Tutakuwa na makongamano ya uwekezaji katika sekta ya utalii, lakini tutakuwa na makongamano katika sekta ya kilimo na uvuvi. Sambamba na hiyo, tutakuwa na kongamano katika sekta mtambuka zinazo support utalii, na hii ni pamoja na masuala ya kitabibu kwa maana ya kuwa na uhakika kwamba mtalii atakapokuja Chato awe na uhakika wa kupata matibabu, lakini pia namna ambavyo mtalii anaweza kufika Chato, pia hilo nalo taliweka katika tamasha letu. Imeandaliwa maalum kwa ajili ya kupatia mambo makubwa matatu. Kwanza, furaha; pili, fursa; na tatu, faragha. Hakuna mashindano yatakayofanyika katika tamasha hili ambayo hayatakuwa na zawadi. Hatua kwa hatua tutakuwa tutatoa zawadi za kila shindano. Kila mashindano tutatoa zawadi zake na tuta disclose kwa jamii muda mfupi ujao. Kwanza nitumie nafasi kushukuru sana uongozi wa klabu ya Simba na klabu ya Yanga kwa kukubali kushiriki pamoja nasi katika tamasha la Chato Utalii Festival, kwa sababu wao tayari wameshajitoa kuja kushiriki pamoja nasi kuhakikisha kwamba mashabiki wao wanafanya mechi matata sana ambayo itaenda kuifungua Chato kwa namna tofauti. Na viongozi wakubwa wa timu hizi zote mbili ya Simba na Yanga watakuwepo hapa, akina Ahmed Ally watakuja, akina Ali Kamwe watakuja kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika kwa uzuri na kwa ukamilifu.
Kwa hiyo niseme tu sisi kama TANAPA, sisi kama kanda ya magharibi, sisi kama hizi hifadhi zilizoko karibu, tutashiriki kikamilifu katika hili tamasha na tutahakikisha kwamba zile fursa za utalii ambazo wananchi wanapaswa kuzijua wanaweza kuzijua. Mbali na kutalii, yako maeneo mbalimbali ambayo unaweza kuwekeza ukiwa kwenye hizi hifadhi za taifa, na aina hiyo ya uwekezaji imegawanyika kwenye makundi takriban matatu au manne. Kuna lodges ambazo unaweza ukajenga kule, lakini pia kuna tented camp, kuna seasonal camp.
Kwa hiyo wilaya nzima ya Chato ni mdau mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba kisiwa cha Rubondo kinaendelea kuhifadhiwa, Kinaendelea kustawi, lakini pia kinaendelea kuwa kivutio bora cha utalii. Kwa hiyo kama hifadhi tumelipokea kwa mikono miwili sana hii Chato Utalii Festival, kwa maana ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni watakaokuja na kuwahudumia ipasavyo. Kama nilivyosema ni kisiwa pekee kwa maana ya kwamba ni kisiwa kikubwa Afrika, lakini pia kina msitu mnene wa Kikongo. Tukisema msitu mnene wa Kikongo, hiyo ni misitu adimu iliyosalia kwa hapa Tanzania, kwamba ukiangalia hapa tulipo tuko jirani sana na mstari wa Ikweta. Kwa hiyo maeneo ya jirani na Ikweta yanakuwa na mvua nyingi, lakini pia yakiacha kwenye uasilia wake yanakuwa na misitu minene sana.
Katika tamasha la Chato Utalii Festival, na kwa niaba ya mkuu wa hifadhi niwakaribishe nyote kabisa kutembelea hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Katika shughuli hii ya Chato Utalii Festival tumejipangaje? Tunatarajia kwamba katika hizo siku kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 3 mwezi wa 12 kuna ofa ambazo zimeandaliwa kuwachukua wageni wanaotembelea hapa kwa gharama ya shilingi 55,000, ambayo katika 55,000 mtu atapata usafiri, atapata chakula na kwenda hifadhini, kiingilio, pamoja na siku nzima ya burudani na kurudishwa tena Chato kwa siku zote. Kwa hiyo tunataka kuambia Watanzania wakae tayari, watumie muda huo ambao pia ni mwisho wa mwaka, watoto wamefunga shule, watu wengi wako kwenye mapumziko, watumie wakati huo wa tamasha hili kufika na kupata hiyo ofa ya kuweza kutembelea vivutio vilivyoko katika hifadhi yetu.
Tunavyojua serikali na private sector tunategemeana na tunategemeana kwa asilimia ya 50 kwa 50. Serikali haiwezi kupata mapato pasipo na private sector, na private sector pia hatuwezi kuwa na mazingira rafiki kama serikali haijatuwekea mazingira hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru sana, lakini sambamba na hilo nitoe wito kwa kina mama wa nchi nzima ndani ya Tanzania bara na Tanzania na visiwani, ni kuhakikishia mkuu wa wilaya TWCC hatujawahi kushindwa. Tutawaalika wageni mpaka nchi za jirani. Burundi watakuja, Uganda watakuja. Akina mama hatujawahi kushindwa. Na bahati nzuri pia ninayezungumza ni mdau wa utalii, na nimekuwa nikiomba sana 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 tukio hili liweze kufanyika. Naongea kwa moyo wa furaha kabisa kwamba tutalitendea haki tukio hili. Mimi nisiwe na mambo mengi sana, lakini sambamba na hilo nitoe wito kwa kina mama. Kuna kitu ambacho kimesahaulika kati ya vitu vyote ambavyo vimezungumzwa. Akina mama tutafanya upishi wa chakula cha asili na mavazi ya asili. Hapo utalii utakuwa umekamilika. Wanyama wataonwa, lakini vyakula vya asili vitapikwa na mavazi ya asili yataonyeshwa. Mimi nisiwe na mambo mengi sana, niwaalike wamama wote nchi nzima, lakini na nchi za jirani nao tutawaalika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.